Wewe kifua kikuu, I command you to leave that family right now. Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Kifua kikuu sasa, I command you to leave. Roho ya kutokula nyama, roho ya kutokula mayai, roho ya kutokula ugali, roho ya kutokula chakula fulani, I command you to leave that sister and that brother.
Jesus.
Atakula sasa kuanzia saa hii. Atakunywa chai ya maziwa sasa. Atakula nyama sasa.
Yes.
Atakula sukuma wiki sasa. Atakula hata cabbage sasa.
Yes.
Sio vile mwili unavyosema, sio vile shetani anavyosema, sio vile daktari anavyosema.
Jina la Yesu.
There is no more operation katika tumbo lake.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
No more operation, no more appointment of operation.
Jesus name.
I cast the spirit of operation right now by the grace of our Lord Jesus Christ.
Jesus.
Precious Father, I thank you kwa sababu ya hiyo goti ambalo limemsumbua. Hilo goti na roho mbaya ambayo iliyotumwa, haijalishi ni nini alichofuka. Jesus of Nazareth, without planting any seed, I command that pain to move right now. Natangaza uchungu ukaweze kutoka katika hilo goti la mkono wa kike, the left one. I command right now in the name of Jesus. Wewe ambao uliopoteza upendo katika ndoa yako, wewe uliopoteza amani katika ndoa yako, wewe uliopoteza mwelekeo katika ndoa yako, natangaza neema ya Bwana katika boma yako tena. Natangaza neema ya Yesu tena. Natangaza upendo mkuu. Natangaza kupatana tena. I speak upatanisho. Wewe mama ambao umeamua kumwacha baba ya watoto wako ni kwa sababu ya shida, I command the peace in that family. No more divorce. The plan that you have, it will never prevail. It will never, and you are not going to die.
Yes. In Jesus' name.
You are going to live. It is because of what Jesus says.
Yes.
It is not because of what people say. It doesn't matter. Haijalishi wazazi wanasema aje. Haijalishi unapendwa na wazazi ama upendwi. Yesu kama anakupenda, there is no harm in your life. If Jesus loves you, everybody must love you. And we release the grace of God upon your lives. Father, I thank you. I thank you because of each and every one in this family, Lord. Thank you, Father. Thank you because umeona, hata unaona machozi ya huyu mama, unaona machozi ya huyu mzee. Precious Father, tazama vile amekuwa na shida. Jesus of Nazareth, wamedanganywa kupanda mbegu, wamedanganywa kutoa special offering, lakini ifanye saa hii wewe mwenyewe, usitume mtu, we kuja. Jesus of Nazareth, come to that child. Haitafika saa 6 tena na joto inajaa tena katika mwili ya huyu mtoto. Tumekatana na hiyo pepo.
Yes.
Watoto wao hawatakufa, wataishi.
Yes.
Roho ya kutaka kujinyonga na kujiua, committing suicide. It doesn't matter whether that person is here or not. But we command that spirit by the grace of our Lord Jesus Christ to cease out of that man. Katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo ni kuu kuliko majina yote. Sababu Biblia inasema katika lilo jina kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Wale wameng'ang'ana kwenda na mbele lakini wanajipata wako nyuma, hata wawezi wakahudhuria kanisa, wape nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wazee wa hili kanisa, asante kwa ajili ya wamama wote, asante kwa ajili ya wanarika, asante kwa ajili ya wachungaji wote. Yesu, ninakushukuru kwa mambo makuu unayoyatenda kwa wazee, kwa wazazi hawa, kwa wamama hawa na kwa kila mmoja katikati yetu. Tunasema ni asante. Twasema asante.
Kwa wema
Twasema asante.
sema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina.
Twasema asante.
Kwa wema wako
Twasema
sema Asante wema wako, maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina.
Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya ibada. Asante kwa wale ambao walikutolea na wale hawajakutolea. Asante kwa ajili ya fungu la kumi. Asante kwa ajili ya matoleo ya hiari, ya upendo, ya miradi, na wote ambao Bwana walikusudia kukutolea na hawakutolea. Tunaomba Baba ukawape neema ili siku ingine wataweza kukutolea. Unasema atakayenitolea amebarikiwa. Na wametoa mioyo yao. Hauna haja na pesa, lakini uko na haja na mioyo yao. Wametoa mioyo yao na wengine wametoa mioyo yao na wametoa fedha zao. Baba, ninaomba ukazilinde na ukazitunze. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie you are.